Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la nne la Pasaka, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza tunatoa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 15 hadi aya 17 na aya 20 hadi aya 26. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 15 aya 9 hadi aya ya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya 9 hadi aya 17. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tulitoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kupendana kwa dhati. Tukialikwa na wazo hilo la kupendana kwa dhati, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika injili yetu ya leo ambapo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akitupa amri mpya. Na leo Bwana wetu Yesu Kristo anatupa amri mpya ya mapendo. Anatuambia kwanza tukae katika pendo, maana yeye ametupenda sisi. Mungu Baba akampenda Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo akatupenda sisi, na hivyo anatualika tukae katika pendo. Anatualika pia kwamba tupendane. Ndugu zangu, Yesu anatuambia mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Sasa swali ni kwamba, je, upendo huo upo? Upendo huo hata katika tu ndoa, upendo huo upo? Upendo katika familia zetu upo? Upendo katika jamii zetu upo? Kwa nini mauaji yanatokea? Ni kwa sababu ya kukosekana kwa upendo. Kwa nini familia zinafarakana? Ni kwa sababu ya kukosekana kwa upendo. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Ni kwa sababu ya kukosekana na upendo katika ndoa zetu. Ndoa nyingi zimejaa chuki, hasira, kisasi, kijicho. Lakini ndio unaona watu kabisa wamekaa katika, wanajiita kwamba ni wanandoa. Maana kuwa wanandoa ni kwamba upendo mnaodhihirisha kati yenu. Mama anachochea watoto wamchukie baba, baba anachochea watoto wamchukie mama. Ndio upendo wa familia zetu uliopo. Lakini pia upendo mwingine, hivi katika usaliti utasema kwamba upendo upo kati yetu? Upendo upo kati ya wanandoa? Upendo upo kati ya wanajamii? Haupo, hakuna upendo. Usaliti katika ndoa umejaa.
umekisiri. Baba anatoka na wanawake hata wasita, mama naye huko anatoka na wanawake hata sita. Ndugu zangu, Kristo ametualika tupendane, tuishi upendo. Ndoa nyingi zinakuwa na matatizo, wengine wanalala mzungu wa sita, wengine wanalala vyumba tofauti, wanaishi nyumba moja, lakini wanajiita kwamba ni Wakristo. Sisi ni Wakristo gani? Kristo ambaye sisi tunamfuata yeye anatuambia tupendane. Kuna familia watu wasemeshani, kuna familia baba na mama hawaongeleshani, lakini wanaishi nyumba moja. Sisi tunamsikiliza nani? Kristo anatuambia tupendane. Kristo anatukumbusha leo tuishi upendo kwa moyo wote, upendo ule ambao Kristo alituonyesha kwa kujitoa kwake kufa msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Huo ndio upendo ambao Kristo anatualika, hata kitupasa kufa kwa ajili ya mwingine. Huo ndio upendo ambao Kristo anataka kutufundisha mimi na wewe, mpenzi msikilizaji. Na tukipendana, amani itakuwepo katika familia zetu, katika jamii yetu, katika jumuiya zetu, katika kanisa letu, katika nchi yetu na ulimwengu mzima. Lakini kwa sababu hakuna upendo, mafarakano, kuchukizana, kusengenyana, kugombana kunatokea. Hebu leo tumwige mfano mzuri Mtakatifu Matia Mtume, ambaye alikuwa na upendo wa kweli wa Kristo mpaka akakubali kujitoa kwa ajili ya kumtumikia yeye. Aliwapenda watu, aliwapenda watu wa Mungu, aliwapenda watu wote, ndugu zake, jamaa zake, watu waliowahubiria neno la Mungu, wote hao aliwapenda. Kumbe na sisi tuige mfano huo. Huyu Mtakatifu Matias au Matia Mtume, baada ya Yuda Iskarioti kufuata njia yake mwenyewe ili maandiko yatimie, mitume waliamua kumpata mtu mwingine ili kuchukua nafasi yake. Hivyo basi wale 11 ambao walikuwa wamebakia wakaungana na wengine 120 ili kuweza kumchagua na kujaza nafasi ya Yuda Iskariote. Hawa mitume pamoja na hawa wengine 120 walisali kwa pamoja ili Roho Mtakatifu awaongoze katika jambo hilo tukufu na jambo ambalo lilikuwa ni nyeti. Basi wakasimamisha wawili, Yosefu aliyejulikana kama Barnaba na Matias. Sasa kura nyingi zikawa upande wa Matias. Na hata ukitaka kujua hili, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 23 hadi aya ya 26. Kisha Matias akaungana na wale 11 na hivyo wakafika idadi ya mitume 12. Kumbe mpenzi msikilizaji, Mtakatifu Matias alifanya utume wake kule Yudea, na kisha baada ya kule Yudea akaenda Colchis ambayo kwa sasa inajulikana kama Georgia, na huko alihubiri sana. Na Mtakatifu Matias, mpenzi msikilizaji, aliuawa kwa kupigwa mawe kisha kukatwa kichwa kwa shoka, na huo ulikuwa ni mwaka 80 baada ya Kristo. Basi leo tumuombe Mtakatifu Matias mtume na watakatifu wote wa Mungu watuombee, ili mimi na wewe tuweze kuwa na upendo wa kweli, ili dunia itawalike amani, furaha, upendo siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.